We have in terms of its size.
Rais William Ruto amewataka wazazi na walimu kuwalinda wanafunzi dhidi ya watu walio na nia ya kuwageuza kimawazo. Akizungumza katika ikulu ya Nakuru wakati alipotumbuizwa na wanafunzi bora wa maonyesho ya michezo ya kuigiza na filamu, Ruto amesema kuwa serikali haitampa yeyote nafasi kuwashawishi watoto kimawazo kwa misingi ya kikabila na kisiasa. Ken Gachuhi anaarifu.
Rais William Ruto alikuwa mwenyeji wa wanafunzi bora katika ikulu ya Nakuru baada ya kukamilika kwa tamasha ya michezo ya kuigiza na filamu. Hapa akiwataka walimu na wazazi kuwalinda watoto dhidi ya ushawishi potovu haswa kutoka kwa viongozi wa kisiasa.
We must also protect our children from pedophiles and drug peddlers and predators who want to corrupt our children. We must say no to people who want to corrupt our children with negative ethnicity and negative politics.
Usemi wa rais ukionekana kumlenga Cleophas Malala aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA ambaye pia ni mwandishi wa mchezo tata wa kuigiza wa Echoes of War na kuwataka wanasiasa kuwaachia walimu majukumu hayo.
Unfortunately, when some politicians here that heard that there were promotions of teachers because of arts, they also wanted to come and participate. But I want to tell them it is only limited to teachers. The promotion is only limited to teachers. It doesn't go to politicians. Politicians tutakutana na hawa huko nje.
Wakati huo huo, Rais Ruto ameitaka tume ya huduma za walimu TSC kutambua juhudi za walimu wa sanaa kama vile muziki na michezo mbalimbali.
I did ask the Teachers Service Commission that promotions should also consider the men and women who put many hours, a lot of effort in training our children in the space of sports, art, and creatives.
Kwa upande wake, waziri wa elimu Julius Migos amesisitiza umuhimu wa kuimarisha sanaa kama mojawapo wa masomo muhimu katika mtaala wa CBC.
Our performers today that we've seen would be excellent candidates for the arts and sports science pathway beginning next year. Your Excellency, we promise you that we'll not drop the ball as we carefully and methodically implement the competency-based education.
That the government considers allocating part of the affordable housing levy to the construction of modern theater houses in our schools and institutions.
Ken Gachuhi, KTN.